Amani ya Mungu iwe nanyi wapenzi na watazamaji wa video zangu. Leo Mungu ana makusudi na kila mmoja ambayo yuko karibu na mimi na amependa kusikiliza video hii. Lakini ikiwa bado pia wewe ndo wa mara kwanza kukutana mimi mtandaoni, subscribe ili pia itakapoposti zingine uwe wa kwanza kusikia. Kitu ambacho leo nataka tuzungumzie, ambacho Mungu amekileta kwangu na nataka kifike na kwako pia, ni habari za utumishi wa Mungu. Ni habari za watumishi. Kwa sasa hivi kama tunavyoona, watumishi ni wengi sana, na watumishi hao wana njia ya kila mmoja anajua anavyotumika. Wamepewa huduma, wamepewa karama, wengine wamepewa na Mungu, wengine wamepewa na mwingine ambao simjui, kuna wengine wametoa mahala wanapojua wenyewe. Lakini watumishi hao wote wanatumia jina la Mungu, wanasema tunamtumikia Mungu. Na hao watumishi wako vipi? Ni makundi matatu tu ambayo hayazidi. Kundi la kwanza ni kundi ambayo linamtumikia Mungu kisawasawa, manake halina kupinda, linatumika katika njia iliyo ya haki. Na kundi la pili linamtumikia shetani. Hao wameajiriwa kabisa, wamejidhabiti na wameamua kumtumikia shetani, wapo. Na kundi la tatu ni kundi ambao ni watumishi ambao wanafanya kwa ajili yao, wameamua yani iwe sehemu ya kipato, yani wamegeuza neno la Mungu, kumtumikia Mungu kwamba ni sehemu ya kipato, na watumishi hao wapo. Sema ni kwamba wanaumia ni kina nani? Ni waumini, ni sisi tunaosali kwao, ni sisi tunaohubiriwa na wao, hao ambao wamtumikia shetani na hao ambao wanamtumikia ama wanajitumikia. Lakini sasa yote kwa yote ni kwamba Mungu atakaporuhusu ulimwengu kuteketea, wengi watasikitika na wengi wataumia, na wachungaji wetu utashangaa utakapomuona anabaki nyuma ya mlango. Utakashangaa utakapoona mtu huyo anapigwa, anaenda jehanamu, ukiwa ulikuwa ni mfuasi wake. Sasa sijajua itakuwaje, sifahamu itakuwaje. Ili tuyatambue kwa sasa hivi tusifike huko. Unajua kinachotakiwa ni nini? Ni kujitambua kwamba unaangalia, je, Biblia inazungumza nini kuhusu habari za Mungu? Sio msikilize mtu, maana inafikia hatua wanatumia akili zao, wanatumia sheria zao ziko kichwani, ili mradi tu akufurahishe yani. Na utakapofurahi kwa ajili ya ulimwengu alafu mbingu ikukatae, sidhani kama kutakuwa na faida. Hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote. Kaa kwa Mungu, fata mafundisho mazuri. Leo utasikia mavazi hayana shida, utasikia pombe haina shida. Wengi mpaka wameruhusu uzinzi, anasema hauna shida. Oh. Nasikitika sana, nasikitika sana. Penda kile Mungu ambacho Mungu anakipenda, kile ambacho hakipendi pia kichukie. Hapo tutajua watumishi walio wa haki. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tutajua watumishi wa kweli. We mwenyewe hapo ulipo ni mtumishi, lakini umekubali kuzungushwa we kama tairi la gari, hmm? Unakubali kuzungushwa kama tairi la gari. Biblia ipo, neno lipo, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yangu. Tuache kupenda vya dunia, tumtafute Mungu peke yake. Amina, amina. Nimeishia hapo jamani.